Wanabunge muko? Tuko. Wanabunge muko? Tuko. Unajua leo tumepata president. Unajua wengine nimesikia jamaa wangu akisema eti prime minister. Sisi tunajua president wetu ni Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga.
Sasa kama iko watu wengine wapo waningoje hapo wanishike mimi. Si namna hiyo? Mimi tumefurahi leo kwa sababu kama si huyu baba Raila Amolo Odinga hatungekuwa na freedom ya kujisanya na kusimama kusema mind yetu. Si ni kweli?
Kweli.
Si hapo mungepigia baba Raila Amolo Odinga makofi? Baba, mimi kama president wa bunge la wananchi na kama president ya ghetto, wale watu wanalala njaa, wengi wanakula mara moja kwa siku. Wengi wetu hapa ambao wanakujanga hapa, wengine wamejifichia landlord. Baba, sisi tunajua wewe ndio president wetu, si ndio?
Ndio.
Baba, juzi tulisema na mimi na deputy wangu na chairman, na tukasema tutaanza kutembea kwa hizi bunge kwa sababu tulikuwa tunakosa mtu ambaye anaweza kuja kuongelea watu. Baba, mimi nakuomba kama president ya ghetto ya kwamba baba, usikae kwa nyumba, kuja utusaidie kwa sababu watu wengi wanaumia.
Kweli.
Si ni kweli?
Kweli.
Na baba, hawa watu sisi kama wanabunge tunakuanga na chama tofauti tofauti, but tunaongeanga lugha moja kwa sababu sisi wote tunatoka kwa mavijiji, tunatoka kwa mali iko shida. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Baba, tunakushukuru kwa kukuja leo, kwa kukuja kudhibitishia hao watu ya kwamba wewe ndio ulianzanga People Assembly Kenya mzima. Juzi tumeongea kama bunge la wananchi tukasema ya kwamba hao watu wameunda serikali bado wana behave ni kama wako kwa siasa. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Wakienda kwa matanga ama wakienda kwa kanisa wanalaumu wewe na ndugu yako Uhuru Muigai Kenyatta. Hawasemi ile bei ya unga, hawasemi bei ya mafuta, hawasemi bei ya fuel. Baba, mimi nakuomba ya kwamba sisi kama vijana, na mimi naomba ndugu yangu Babu Owino, Jalang'o, lazima tusoje on na lazima tushikilie Raila Amolo Odinga. Si ni kweli?
Iko sawa.
Baba, ule mtu anasema ya kwamba umezeeka tumeisha, huyo mtu anaota. Sasa ndio baba amebaki na nuclear.
Baba ni kijana.
Si alisema alikuwa na risasi moja, akapiga ikapiga kando, akakuwa na mboma ametupa juzi ikapiga kando. Sasa hii baba amebaki na nuclear na hata hii Putin hata ingililia. Baba atakilia kila Si ni kweli?
Kila mtu.
Si ni kweli? Wangapi wanataka baba kuja clear hii nchi? Nataka nione kwa mkono wangapi wanataka baba kuja clear hii nchi. Mambo ingine baba, tumetembea kwa hizi bunge kama 9 sasa hii Nairobi. Baba, tunaomba na naombea kina Babu Owino ambayo ni rafiki yangu, Jalang'o rafiki yangu. Juzi tumekuwa na siku mrefu sana na babu tukiongea. Babu aliniuliza swali mingi na mimi pia nikamwambia babu, ndugu yangu, lazima tushikilie Raila Amolo Odinga vile Raila Odinga alishika Oginga Odinga mpaka siku Mwenyezi Mungu alimtoa nchi hii. Si ni kweli?
Kweli.
Baba, huko na vijana vichwa ngumu.
Sana.
Mimi nikiona babu naona Julius Malema. Nikiona Jalang'o naona Bobi Wine. Wakiona Gaucho wanaona Thomas Sankara. So baba, uko na vijana ambayo wanaweza shika kina Kipchumba Murkomen na watushike kabisa. Baba, utupe nafasi, wewe utatuweka mbele, wacha risasi tushike. Ni kweli si kweli?
Ndio baba.
Kwani babu nini anataka kufanya yenye baba Raila Odinga hajafanya? Si afadhali akufe na kufe kama anapigania nchi?
Iko sawa.
Si afadhali akufe na anapigania Raila Odinga?
Kabisa.
Sisi tunasema baba, watu wanaumia, kuna unga. Sasa hii sukari imepanda, sijui kilo mbili ni mia tatu na ngapi?
350.
350. Baba, tunakuomba utusaidie. Sisi tulikuwa tukuwe na maandamano leo na tukapostpone, tukasema tutakuwa tunaandamania ministers wa Uhuru Kenyatta. Tunangoja yeye apeleke wale wake wakina Babu Owino wapitishe huko, then tujue ya kwamba ile siku alisema ya kwamba kiakua sio nini hivi, unga itarudi chini, mafuta itarudi chini. Tunataka kwenda kwa hizo maofisi na maandamano.
Ndio kabisa.
Wangapi wako ready? Wangapi wako ready? Wangapi wako ready? Wanabunge fire! Nataka nione ngumi juu. Wanabunge fire! Wanabunge fire! Sasa baba, iko uoga watu wamehusiwa hapa Kenya.
Watu wakiongea unasikia unaambiwa eti unajua huyu ni Ruto. Sasa sisi tunashindwa huyu Ruto ameshinda Nebukadneza. Tunashindwa huyu Ruto ameshinda Museveni. Tunashinda huyu Ruto ameshinda Gaddafi. Baba, sisi huyu Ruto hawezi shinda Moi. Baba, wacha wale wa Kenya wale watakufa wakufe, lakini wapiganie haki yao. Si ni kweli? Baba, sisi tunakuomba, hatujachoka na wewe. Ule mtu amesema amechoka na Raila, wale ni watu waoga. Wengine wamesema eti wanalazimisha uretire na nguvu. Mimi ni player na mimi ni supporter wa mpira. Hakuna siku Arsenal wanalazimisha Manchester United Cristiano Ronaldo aretire na nguvu. Ni kweli si kweli? Inamaanisha baba wanakuogopa. Ndio maana wanaomba uretire. Baba, ukitoka kwa siasa hatuoni mtu ataface hawa watu. Ni kweli si kweli? So baba, mimi nakuomba kama bunge president, baba utujoin. Mimi nakuomba baba utujoin. Wakenya hope zao bado iko kwako, si ni kweli? Baba, kuja utoke nje, wakina Babu Owino muvae longi muvae nini, tutoke nje tupigane na hao watu. Babu, mko ready? Uko ready? Jalango aliniambia ako ready kukufa. Wanabunge ra, wanabunge ri, wanabunge tibi. Baba, hii bunge imebeba kila kabila. Tuko na former president Kamotho, nini former aspirant Kamotho ambayo tulikuwa naye pia kwa Azimio. Tuko na nani? Na Gacheke former senior member. Tuko na Rotich nini hapa imebeba kabila yote. Na baba, vile umefanya leo tumeshukuru na tuko ready na tunataka utupee nguvu leo, waone kwa media ya kwamba umetupea nguvu kama people's president na kama president ya wananchi wengi, umetupea nguvu to champion interest na tuanze kutengeneza people assembly Kenya mzima, ili tuanze kuface hii serikali ambayo wanaogopwa, wanajifanya eti hii ni serikali ya Nebukadneza. Mumekubali? Mumekubali? Mimi namalizia nikisema hivi, Mr. President William Ruto, select president, tunakuambia, mimi nakuambia kama bunge president, na nimetembelewa na People's President Raila Amolo Odinga, president ya watu wengi, kwa sababu wewe ulikuwa president ya Chebukati.
Na Venezuela.
Tunasema hivi, Mr. President, wa Kenya wanaumia, Wakenya wameshindwa vile wanaweza enda hata nyumbani. Ulisema ya kwamba after siku sijui siku ngapi ukikuwa sworn in utarudisha bei ya unga. Ulisema ya kwamba ukikuwa sworn in bei ya mafuta itarudi chini. Mr. President, tunaona tu mkienda nawe na Gachagua mnalalamikia Uhuru Kenyatta, mnalalamikia Raila Odinga, saa hii mnasema yeye serikali, saa hii hakuna serikali handshake. My friend Mr. President, mimi nakuambia kama president mwenzako ya kwamba toka nje ukuje uokoe wa Kenya. Wanabunge ra, wanabunge ri, wanabunge tibi. Nakaribisha ndugu yangu Jalango, then akaribishe Babu Owino.
Wanabunge ria, wanabunge tibi, bunge la wananchi, siwasikii. Bunge la wananchi, jeshi ya baba iko wapi? Jeshi ya baba, jeshi ya baba. Asanteni sana wanabunge. Kwanza nimeshukuru sana kwa kutualika hapa. Aya. Hizo hata siwezi ongea yawa. Nataka kuwashukuru sana wanabunge. Baba alisema tukuje tuwatembelee leo tupate kusikia mambo ambayo wananchi wanapitia, ili tukirudi ndani ya bunge pale tunaweza ingia na mswada kamili kutoka kwa wananchi, na hakuna pahali bora kupata jinsi wananchi wanapitia kuliko hapa ndani ya bunge la wananchi, si ndio? Kwa sababu hapa ndani ya bunge la wananchi kuna kila mtu, kuna kila kabila na kila kuna hadi walemavu hapa. Alikuwa anasema yeye pia angependa kuongea mbele ya baba wajue kitu wanapitia. Watu wanapitia tabu sana, na hii ni kwa President Ruto. Ulihakikisha na kuambia watu kuwa bei ya unga itashuka mpaka 70. Tunaingoja sana. Ukipita hapa ndani ya town, saa hizi choo zimefunguliwa zenye zilikuwa watu wanalipa saa hii ni bure, kwa sababu watu hata hakuna kitu ya kwenda choo, watu wako na njaa. Watu wako na njaa. Saa hizi watu wamepark magari nje, matatu bei imepanda juu kwa sababu ya mafuta. Tunakuomba shughulikia wananchi na wacha kublame baba huko nje. Baba hayuko na wewe kwa serikali, si ndio? Serikali ni yako na Gachagua. Simama na wananchi.
Nataka kuchukua hii nafasi nimkaribishe ndugu yangu Babu Owino ili pia aongee. Karibu sana. Gavana.
Aya. Asanteni sana. Bunge ria. Aya, asante sana. Bunge la wananchi, nguvu mashinani, bunge ria. Sawa sawa. Aya, sawa sawa. Ah, shika hii moja. Aya. Bunge tibim, bunge tialala. Asanteni sana wanabunge. Tumefurahi sana kuja hapa leo hii na tunakuja hapa kwa sababu of your interest. Na wanabunge tunasema in the end God will punish both the oppressed and the oppressor equally. The oppressor shall be punished for oppressing the oppressed, while the oppressed shall be punished for accepting oppression. Therefore, do not oppress and do not agree to be oppressed. Penye tumefika sahii, tumeona bei ya mafuta imeenda juu. Uki-increase bei ya mafuta, una increase bei vya bidhaa zote ambazo ziko hapa nchini. Inamaanisha kila kitu itaenda juu na the cost of living inaenda juu. Kwa hivyo nyinyi kama wanabunge na Wakenya wote, msikubali hii humiliation. Hiyo ni sawa? You must put on the spirit of a revolutionary. Saizi kazi lazima ianze, na ninajua vizuri if you agree to accept oppression, there will also be discrimination, there will be humiliation, there will be all kind of ation. Hiyo mnanisikia vizuri? Msikubali kukuwa oppressed, kwa sababu hii serikali ni serikali ya inaitwa ya vipindi. Wherever they go, bado wako campaign mood. They are in the interest and in the business of just pleasing people. Saizi tunataka kazi ifanywe. Wakienda mahali ni baba, wakiamka asubuhi ni baba, saa 8 ni baba. Mmoja akijaribu kuvibe msichana na akatae, msichana akimpatia na asifanye vizuri. Jamani, juzi mliona hapa anajiita huyu, anajiita Deputy President Rigathi. Yeye mwenyewe anasema anaenda huko kwa mazishi kupiga baba. Saizi campaign ziliisha, si ni kweli? Saizi ni wakati waka, na tuliambiwa vizuri mahasla mtashughulikiwa, si ni kweli? Juzi Ruto akikampaign alikuwa anaongea juu ya hustler na dynasty, si ni kweli? Yeye mwenyewe si aliwacha mahasla Kenya? Si alienda kuzika dynasty huko London? Ukweli uongo? Queen Elizabeth ni dynasty, si dynasty? Alienda kumzika huko, si ni kweli? Huyu baba unafikiria angeingizwa kwa basi, ati yako kwa basi anaenda kuzika, na shida amewacha huku nyuma chungu nzima. Within 2 weeks president ameshatembea kwa countries ngapi jamani? Huyo ni rais ama huyo ni tourist? Asanteni sana. Kwa hivyo hivi karibuni tukiwaita mjitahidi, kwa sababu saa hizi hakuna kazi na hakuna chakula na hakuna pesa, si ni kweli? Kwa hivyo you must stand and fight for your inherent and inalienable rights. Hiyo ni sawa? Asanteni sana.